Yesu asifiwe, mpenzi mfuatiliaji wa masomo ya kinanda. Katika somo hili nataka kushare na wewe namna ya kujua kupiga ufunguo F. Ufunguo F ni moja kati ya funguo rahisi sana. Ninaamini baada ya kufuatilia somo hili, hata kama ulikuwa hujui kupiga ufunguo huu kabisa, ninaamini kupitia somo hili utajua moja kwa moja. Sasa kabla sijaanza, niombe kama hujasubscribe tafadhali fanya hivyo, na utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo nazidi kushare na wewe katika ukurasa huu. Nitafundisha taratibu sana ili uweze kuelewa kitu ambacho nataka kufundisha. Tuanze na major scales za ufunguo huu. F namba 1, G namba 2, A namba 3, A sharp namba 4, C namba 5, D namba 6, E namba 7 na F namba 1. Kwa hiyo ni do, re, mi, fa, so, la, ti, do, la, re, mi, fa, so, la, ti, do. Kama unajifunza kwa mara ya kwanza, fanyia mazoezi hizo ili uweze kuelewa huko tunakwenda. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Re, mi, fa, so, la, ti, do. Ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tuangalie major chords za ufunguo huu. Major chords za ufunguo huu, chord namba 1 ni F major. Chord namba 2 ni G minor, yani chord namba 3 A minor, hiyo hapo. Chord namba 4 hiyo hapo, A sharp major. Chord namba 5 hiyo hapo, C sharp major. Chord namba 6 hiyo hapo, D minor. Chord namba 7 hiyo hapo, E diminished. Narudi moja koni do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Lakini pia ni vyema ukajifunza inversion ya hiki. Tunaposema inversion, maana yake hii namba 1 unataka kuifanyia inversion, hii kidole kinahama kinakuja hapa, hii kinakuja hapa, hiki hapa kinakuja kupiga hii hapa, kwa inakuja kuwa, naona hii ni first inversion. Second inversion unahamisha hiki kinakuja hapa, hiki kinakuja hapa, kwa inakuwa, naona kwa kama unashika kote kote, chord namba 1 ni hii hapa, do. Chord namba 2 re, unaona vizuri, mi, fa, namba 4 so, namba 5 ra, namba 6 ti, namba 7 do, namba 1. Koni narudi tuangalie second inversion ambayo nimesema ni hii hapa. Ya kwanza 1 4 1 5 kawaida. 1 4 1 5. 1 4 1 5. Kisha sifahamu inversion napiga moja nne kwa hii ni moja first inversion, kaenda nne kawaida, nikaenda moja second inversion, nikamaliza tano kawaida. Naona ni 1 4 1 5. Tuangalie 1 4 5 1 kawaida. Hii ni 4 5, hii ni moja. Naona, kwa hiyo tunatumia inversion. Tuangalie 1 4 6 5 1, 1 4 6 5 1, 1 4 6 5 1 4 6 5. Kwa hiyo fanyia mazoezi nyimbo mbalimbali, utaona zinafuata mzunguko gani. Kwa mfano, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Kwa moja, ewe Bwana, nne, wastahili, ino ni moja, we Bwana, hii ni tano, wastahili, hii ni moja, Bwana, hii ni nne, upokee moja, utu tano moja. Wewe ni Alfa moja na Omega, nne moja, twakuabudu nne Bwana, wastahili sifa. Ona. Niseme nini Bwana, nne moja, niseme nini tano, niseme nini nne Bwana, moja, yote ninashukuru tano. Lakini pia tuangalie passing chords. Tunapozungumzia passing chords, ni chords ambayo unapiga kati ya kodi moja na kodi nyingine. Maana kwamba unatoka moja unaenda nne, naona ukipiga kitu katikati unaita passing chords. Tutazidi kuangalia huko mbele kwenye masomo mengine ya ufunguo F, lakini kwa kuanza ziko passing chords nyingi. Kuna minor passing chords, kuna diminished passing chords, kuna suspended chords na kadhalika. Sasa labda nitoe idea kidogo tu ya baadhi ya minor suspended chords na diminished chords.
Tunapozungumzia minor chord ni kwamba kwa mfano hii namba moja ni major chord. Kwa nini major chord? Kutoka kidole cha kwanza kwenda kidole cha pili kuna a half steps 4, na kutoka kidole cha pili kwenda cha tatu kuna a half steps 3. Kwa maana kwamba kutoka hapa kuja hapa ni a half step ya kwanza, hapa kuja hapa ya pili, hapa kuja hapa ya tatu, na kutoka hapa kuja hapa ya nne. Kwa hiyo a half steps 4, na kutoka hapa kuja hapa ni a half steps 3. Kutoka hapa kuja hapa moja, kutoka hapa mpaka mbili, hapa mpaka hapa tatu. Hiyo hapo. Naona. Hiyo hapo. Kwa ndo sifa ya major. Kuifanya kuwa minor, unapandisha kidole kinakuja hapa. Inakuwa kutoka moja kwenda mbili unakuwa na half steps 3, na kutoka hapa kuja hapa unakuwa na half steps 4. Kwa hiyo inakuja kuwa minor. Sasa ndio nikasema kodi namba 2, kodi namba 3 na kodi namba 6 ni minor chords. Unaweza kutumia kama passing chords. Kwa mfano unatoka moja unataka kwenda nne, unaweza kupiga hii tatu. Naona? Kwa hiyo Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Natoka moja kwenda nne, nimepiga hii hapa namba tatu, namba tatu ambayo ni minor chord. Zipo nyingi, tuangalie huko mbele. Unapotoka nne kwenda moja, hii ni nne, unaweza kupiga minor hii hapa, naona minor ukaja moja. Baba wa mbinguni, umenielewa? Unapotoka tano unaweza kupiga hii hapa, kwa ikawa Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Kwa ipo hivyo. Lakini pia kuna suspended chords. Suspended chords kwa mfano ni rahisi, kuna suspended 2 na suspended 4. Hii ni kodi namba moja. Ukitaka kupiga suspended 2 ni kwamba unahamisha kidole kinakuja hapa, unashika moja na mbili alafu na tano. Kwa hiyo inaitwa suspended 2. Huwa tunapiga kabla ya kodi unayoelekea. Ukipiga hiyo unaweza kwenda kwenye moja. Unaona? Naona? Baada ya kupiga unapiga piga mara mbili mbili, unapiga, naona kwa nimeanza na yenyewe alafu, lakini pia kuna suspended 4. Suspended 4 hii ni kodi namba moja, napandisha hii inakuja hapa, inakuwa 1 4 na 5, hii tunaita suspended 4. Na tunaipiga kabla ya kodi unayoelekea, unapiga hii afu kaenda kwenye namba moja. Kwa mfano natoka hapa naenda 4, kwa unapiga hii hapa ikaja kuwa moja. Na hapo hapa kwa hapa napo, baada ya kupiga hivi nimeleta huyu hapa. Kwa tukuja ni wewe, iwe Bwana, ni wewe. Alafu mimi naelewa. Lakini pia kuna diminished. Diminished iko namba moja. Ili kutengeneza diminished ni kwamba namsogeza kwa hapa na anakuja hapa. Kwa diminished chord ni kodi ambayo kutoka kidole cha kwanza hadi cha pili kunakuwa na half steps tatu, na kutoka cha pili mpaka cha tatu kunakuwa na half steps tatu pia, au button mbili mbili kati ya kidole na kidole. Naona? Kwa hiyo nayo ni passing chord nzuri. Kwa mfano nataka labda niende kwenye 4, nikapiga hii hapa na Angalia kwa mbele tunakozidi kwenda, nafikiri umenielewa. Naamini kwamba somo hili litakusaidia sana.